Hello, karibu Hubiri Channel. Oh, mimi ni mchungaji George Audax Baraka. Usisahau kusubscribe na kushare masomo haya mazuri ya semina kwa ajili ya watendakazi. Leo tunaangalia somo la pekee linalosema shemasi na huduma takatifu. Mungu akubariki na karibu. Kama tulivyoangalia katika semina iliyopita kuhusiana na mashemasi, shemasi ni mhudumu na anakuwa mhudumu wa mahali pa ibada au mhudumu wakati wa ibada au mhudumu kanisani. Na kwa sababu ni mhudumu, kuna mambo kadhaa ambayo ni ya msingi leo nimeona tuyatazame yaliyo ndani ya utekelezaji wa majukumu ya shemasi. Ndio maana wanapaswa kuwa watu waaminifu. Tuliona sifa za shemasi katika masomo yaliyopita, na wanapaswa sio watu wa kauli mbili. Kwa ujumla watu wanaojali mahitaji ya watu wengine, waliojawa na imani, na maana watu wenye maombi na sifa nyingine nyingi kadhaa. Sasa katika huduma takatifu kuna mambo kadhaa ya msingi ya kuyaangalia, kwa sababu Mungu ameweka vitu ambavyo ni vielelezo au vivuli vya mambo ya kipekee sana ambayo yanamhusu yeye mwenyewe kama muumbaji, yeye mwenyewe kama mtegemezaji wa mambo katika dunia hii. Kwa hiyo ukikosea kuyafanya kwa namna tofauti, unaweka uwakilishi au kielelezo kibaya ambacho Mungu hajadili na mtu anayeweka makosa katika maelekezo yake. Kuna maelekezo Mungu hajadili na mtu ikiwa atayakosea. Kwa hiyo mashemasi, ni vizuri mkayazingatia haya ili kazi uliyoipokea kwamba ni baraka ikawe baraka hakika, isije ikageuka na kuwa kazi inayokusababisha kuingia kuwa na hatia mbele za Mungu au kupata laana. Sasa ukweli huu una mifano kadhaa ambayo nahitaji tuitazame hapa. Kwa mfano, katika Nyakati wa Kwanza 13 mstari wa 10 inaeleza kisa cha mtu aliyeitwa Uza. Kwa kawaida Mungu aliagiza ya kwamba sanduku la agano libebwe na makuhani. Ni maagizo ya Mungu haya. Hiyo ni huduma ya kikuhani, kubeba sanduku la agano. Sasa ikatokea sijui kosa gani ambalo sanduku la agano siku hiyo lilisafirishwa kwenye gari la farasi, walikuwa wakilibeba. Palikuwa pana changamoto fulani na makosa ya kiuongozi pale, kwa sababu kwa kuruhusu gari ndilo libebe sanduku la agano na sio makuhani, ilikuwa kuna changamoto ambayo kiongozi anapaswa kujifunza katika wajibu wa kutenda mambo kadri ya maagizo ya Mungu, kwa sababu hiyo ilileta tatizo kubwa la mtu asiyehusika kugusa. Tunasema kama makuhani wangebeba, wangedondoka nalo ni wao, kwa sababu Mungu ameagiza. Lakini sasa akapewa kuongoza gari mtu ambaye hakuwa na huduma ya kikuhani. Kuna makanisa yanatumia mbinu nzuri sana. Nikitoa mfano tu mdogo, baadhi ya makanisa yanayoajiri waangalizi wa mchana au wale wanaofanya kazi za kuangalia mpangilio wa kanisa, usafi, wanaona kwamba awe mtu ambaye pia anakuwa na sifa za kuchaguliwa kuwa shemasi, kwa sababu atapewa uhalali wa kugusa vyombo vitakatifu. Mungu awabariki sana makanisa mnayozingatia hicho kipengele cha msingi. Sasa Uza hakuwa kuhani, alikuwa tu mtu anayejua kuongoza gari la farasi. Ni sawa na mtu ambaye anajua kulima na ng'ombe alafu abebe sanduku la agano. Sasa yeye kazi yake ni kuongoza punda. Walipotaka kudondosha ili sanduku akaona litadondoka, akalishika kuliweka sawa. Alikufa pale pale na mahali hapo pakaitwa Peres Uza hata leo. Usiniulize maswali mengi kwamba angeliacha lingedondoka likapasuka ingekuwaje. Mungu sijui angefanya nini. Wakati mwingine watu wanasema Mungu huyu ni mkatili, Mungu hana huruma, God is not fair. No, God is God of love.
Ni Mungu mwenye upendo na ni vizuri kutii maagizo yake. Usimsaidie kazi, hataki kusaidiwa kazi. Yeye ndio anayetuwezeshwa, ndio maana anayetuwezesha. Ndio maana hata ni vizuri na ni sahihi asubuhi kumuuliza mtu, Bwana umeamshwaje? Sio umeamkaje. Una uwezo wa kuamka wewe? Kilala una uwezo wa kuamka, ndugu mtazamaji? Kwa hiyo ni Mungu mwenye uwezo wa mambo yote. Kwa hiyo kwa Uza kukosea hiyo pakaitwa Peres Uza hata leo. Torati 4:15 iliagiza kwamba si mtu yeyote angeweza kushika lile sanduku la agano. Lakini hata pia Yoshua 3:18 ni makuhani ndio walibeba ili sanduku la agano. Mfano wa pili mwingine ambao unatuonesha wazi kwamba tunapaswa kuheshimu huduma takatifu, mashemasi, kuwa makini sana kadri unapokuwa kwenye huduma zako. Usichukulie rahisi katika huduma hizi ambazo unazitenda siku kwa siku kama shemasi. Usichukulie rahisi, uwe makini. Kwa mfano, kuna agizo ambalo Mungu alimpatia Musa katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 17:6. Wakati Israeli wamepata changamoto ya maji, Mungu akamwambia Musa, chapa mwamba nao utakupatia maji. Walipoendelea kadri safari iliposonga, wakafika mahali ambako pia maji yakawa changamoto. Katika Kutoka, I mean Hesabu, Numbers chapter 20 verses 8, Hesabu 28 inaeleza kwamba Mungu akamwelekeza Musa aende akazungumze na mwamba. Musa alipofika kwenye mwamba, baada ya kuzungumza nao akauchapa. Sasa Musa kuchapa mwamba ulikuwa ni kielelezo kisichowakilisha Mwokozi, kwa sababu ule mwamba aliyouchapa mara ya kwanza ukatoa maji ulikuwa ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye mwamba wa wokovu wetu. Daudi amesema katika Zaburi 62:1. Lakini pia Paulo ameeleza akiwaandikia Wakorinto katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ya 10 aya ya 4, unasema wote walikunywa katika mwamba uliowafuata, ule mwamba wa rohoni, ambao mwamba huo ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo ule mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo pale Musa alikuwa anamchapa Yesu chap, na aliwakilisha kielelezo cha yule askari aliyechapa Kristo, kwa maana ya kumchoma mkuki ubavuni pale msalabani. Maji na damu vikatoka kama ishara ya utakaso, damu ishara ya ukombozi, na alichomwa mara moja kuhakiki kwamba ni mzima au amekufa. Kwa nini? Kwa sababu wakiwa wameangalia wale watu wasije wakakaa mpaka Sabato kwamba wamekufa au la. Walipoona miongoni mwa wahalifu bado yuko hai, walivunjwa miguu. Walipokuja kwa Yesu wakagundua hahemi, hapumui, wala hajongei. Sasa huyu askari wa Kirumi ili athibitishe, akamchoma mkuki ubavuni. Akamchoma mkuki ubavuni. Sasa ule kuchoma mkuki ubavuni ilikuwa ni kielelezo chake katika Agano la Kale kwamba Musa anapiga mwamba, maji yanaleta uzima kwa Israeli, wanafurahi. Hata hivyo maji ni uhai, maji ni uzima. Zaidi ya 70% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Ukikosa maji unakufa. Ukipungukiwa damu angalau unaweza kusogeza sogeza siku ukawa hai. Yesu ndiye maji ya uzima. Damu yake imetuletea ushindi na wokovu katika maisha yetu ya leo. Kwa hiyo ilikuwa ni kielelezo. Sasa Musa alipochapa mwamba baada ya kuongea nao mara ya pili, Mungu akamwambia hutaenda Kanaani. You will never enter into the promised land. Kwa nini? Kwa sababu umefanya vituko ambavyo hivyo ni vya kwako wewe mwenyewe, sio nilivyoagiza. Kila jambo lina maana yake. Ni sawa na hata mapambo. Mapambo katika nyumba ya sala yanapaswa kuzingatiwa. Sio kila rangi ilitumika katika hekalu zamani. Hakuna hema ya kukutania ilipambwa na rangi ya dhahabu, zambarau, rangi ya bluu. Hizi rangi zilikuwa zina maana. Rangi zilikuwa zina uwakilishi wa mambo ya thamani. In fact, hii iko hata leo unapofanya electronics, wanaosoma electronics utakubaliana na mimi. Electronics inatumia color codes. Ukiona kwenye electric circuit yoyote au device, circuit ya device yoyote, au ni TV au ni radio au circuit, utakuta kuna vi resistors. Zile resistors zinakuwa na color, zinakuwa na alama za rangi fulani zimezunguka. Utakuta nyekundu, utakuta ya blue, Utakuta ya njano. Zile rangi zile sio urembo katika zile resistors, zile ni values, zile ni hesabu. Unapiga, unajua kiwango cha ukinzani katika hii resistor ni ngapi. Kwa hiyo katika matumizi ya mambo matakatifu pia mashemasi lazima ujue hayo. Usitokee tu kwa mfano unaenda radi unajikuta wewe unaweka weka tu, unaambiwa sasa andaa mahali hapa pa ibada, weka vitambaa, unaweka tu chekundu, kingine cha kijani, kingine si cha cheusi, si na unaweza ukashangaa sasa unapamba, watu wakija wanaona tena haya mapambo ya mganga wa kienyeji. Unajua waganga wa kienyeji wanapeperusha bendera nyekundu juu, na ukiangalia rangi nyekundu, nyeusi zilizowekwa pasipo mpangilio zinawakilisha mganga wa kienyeji. Unaona tena sasa una rangi ile ya upinde wa mvua siku hizi wanatumia na hawa watu wanaoana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanaume, kwa mwanamke kwa mwanamke, samahani. Mashoga nao wanatumia rangi hizi. Ukizipanga vibaya tu zinaleta maana tofauti kabisa ambayo sio kielelezo cha Kristo. Sasa umepanga panga rangi pale, Kristo umepamba, unasema umetokeza, kumbe unajikuta umepamba rangi wanazotumia hawa jamaa huko mtaani. Mashemasi, kuwa makini. Ninachotaka niseme ni kipi? Shemasi na huduma takatifu, kuwa makini, usitumie kichwa chako tu. Soma vizuri neno la Mungu, soma mwongozo wa kanisa, fata maagizo ya Mungu katika huduma takatifu unazozifanya. Kuna mfano mwingine unaozungumzwa sasa huu ambao unatumika wakati wa Pasaka. Mzao wa uzabibu unatumika katika kuandaa juice ambayo hiyo ni kielelezo cha damu ya Kristo ambayo Yesu katika Pasaka aliwapa wanafunzi wake kunywa, akasema kunyweni, maana hii damu yangu iletayo ondoleo la dhambi. Ni katika mzao wa uzabibu. Mzabibu ni mmea unaotumika kuwakilisha ile tunasema divine representation. Mzabibu. Kuna mtu mmoja akawa anaeleza habari ya matunda matakatifu, zabibu, mzaituni, yanaitwa matakatifu ni kwa sababu yamkini yanaonekana katika Biblia, yanatajwa tajwa. Okay. Now, lakini zabibu inawakilisha jambo la kipekee. Juisi ya zabibu inawakilisha kielelezo cha damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani. Isitokee una siku hiyo ni Pasaka, alafu shemasi anasema unajua divai imeisha, watu bado wamesimama, kwa hiyo tukachukua Azam Cola ili wa Azam Cola is not a grape juice. Au unakuta sasa mikate imeisha, sasa unakuta sasa hata hivyo hii mikate inafanana na biskuti za Tabisco au Azam biskuti. Kwa hiyo unachukua tu biskuti hapo dukani ili watu wanywe, wanawapa biskuti na juice cola, eti ni kielezo cha damu na mwili wa Kristo. Hiyo si sawa, kwa sababu mwili wa Kristo ulikuwa na kielelezo cha mikate isiyotiwa chachu, ambayo hata hekaluni ile mikate aliyokula Daudi, alikula mikate ambayo hakupaswa kula mtu awaye yote isipokuwa kuhani, na ilikuwa inawekwa kila asubuhi na inatolewa kila jioni, hailali, kwa sababu mikate ile iliwakilisha Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo ni la kulizingatia. Na inayobaki baada ya Pasaka inazikwa au kuchomwa moto yale mabaki. Isitokee shemasi unakutwa kwenye kakona unasema kumwaga haya vitu hivi ni upotevu wa sadaka. Unaanza kutafuna mikate iliyobaki kwenye Pasaka na kupiga kajuisi kwamba unajua tuweke kwenye friji kesho tusitupe sadaka. Usikosee ukaingia kwenye kosa ambalo utakuwa umemkosea Mungu, na anaweza akakusamehe, lakini matokeo ya makosa na athari zake ni kubwa. Katika Kutoka 12:9 hadi 11 Mungu alieleza katika mabaki ambayo Waisraeli walikula kutoka kwenye kondoo wa Pasaka walipaswa kuyateketeza. Kwa hiyo ni agizo la Mungu, halina mjadala. Mashemasi, heshimu vyombo vitakatifu. Usije ukachukua viti vya kanisa unaenda kukalia nyumbani kwako, au umeijiwa na wageni unasema wageni nitawatengenezea juisi na mimi juisi sina, ile blender sina, naenda kuchukua blender ya kanisani. Usiingie kwenye makosa haya. Au wakati wa sadaka wengine wanajikuta anaiba pesa za kwenye bahasha, unasema tufumbe macho tuombe, mtu anachukua pesa kwenye bahasha. Ndio maana maombi ya sadaka yanafanyika kabla Sadaka haijawekwa. Iba box kama unaweza, iba box. Sasa ni vizuri kuwa mwaminifu, na ndio maana mashemasi wasichaguliwe tu watu wa ovyo ovyo, wanapaswa kuwa watu waaminifu. Mungu akubariki sana katika sehemu ya msingi ya majukumu ya shemasi, na zaidi sana tuweze kuyazingatia kama shemasi. Ukiweza kujua mipaka katika huduma hizi, utakuwa shemasi aliyefanikiwa. Karibu katika kipindi kijacho, na Mungu akubariki sana tunapoendelea kufuatilia session za semina hii. Usisahau kusubscribe, share na uweze kucomment pale, tutajibu swali lako.